Bongo Trendy TV.
Nuhu Mziwanda mwenye mziki wake bana, inakuwaje?
Kama kawa.
Long time brother, sijakuona muda mrefu kidogo.
Yeah man.
Okay, sawa. Mimi hizi siku mbili tatu nimekuona kuna mtu ambaye tumeongozana nao upande wetu wa kulia, by the way ni mwanamke fulani hivi mzuri, mrembo, mweupe, anavutia. Kila mtu akimwangalia lazima ampe sifa. Hebu tu introduce kwanza. Najua leo ni tofauti au introduce kama ni shemeji, basi ile manyamanyama tumpakulie mwanzo mwa interview.
Okay, ni kazi, tunafanya kazi, umeelewa? Yeah, ni msanii mpya ambaye ana potential, anahitaji kufika sehemu fulani kwenye muziki wake. Kwa hiyo mi sishindwagi kusupport au kitu kidogo kuanzia mwanzo. Napendaga sana hivyo kuanzia mwanzo wa mtu kwenye maisha yake na kila ndoto zake. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nimekifanya. Kwa hiyo hatudate, hatuna mahusiano, we just friend. Kama watu watafikiria hivyo sawa.
Sawa, umesema kwamba ni kazi, lakini mimi na imani kwa Nuhu Mziwanda kuna baadhi ya watu hawatuamini. Wanasema wanaume tumeumbwa na kaba, lakini kuna sehemu kaba inakuwa haifanyi kazi kabisa, especially Mziwanda na mabinti damdam bwana.
So mimi tu, kila mtu ana huka ya wanawake. Umeelewa? Kwa hiyo kuhusu swala la wanawake nahisi kila mwanaume ana huka hiyo, ndio maana mwanaume lazima uwe na mwanamke. Umeelewa? Sasa labda sijui, labda kwangu inakuwa tofauti sana eti mashabiki jamani. Kwa hiyo yeah, ni kitu cha kawaida.
Kwani dadangu hapa ambaye umesema ni kazi tu, kuna sifa ambazo amezikosa ili kuwa mwanamke wa Nuhu Mziwanda?
Wewe unaonaje?
Mimi naona kakamilika.
Yeah, ni mwanamke mzuri, ana pesa cha kwanza, umeelewa? Sababu si wanaume wa siku hizi tunaangalia sana pesa. Ni mwanamke ambaye ana pesa, anajielewa, anajua anaweza kafanya nini na watu wamjue kwenye level ile, sio level ya viduku. Sijui kama unanielewa. Yeah, kwa hiyo kama ikitokea ninaweza kuwa naye nitasema kuwa ni mwanamke wangu. Kama haitowezekana pia sawa, lakini anything can happen. Wazungu wanasema hivyo.
Sawa.
Yeah man.
Pengine kuna watu wanaweza wakashikilia tofauti kwa sababu Nuhu alikuwa katika mahusiano fulani na miongoni mwa wasanii maarufu kibongobongo wa kike kina Shilole na nini, pengine labda ni kama attention ile kumuumiza Shilole na nini, kwa sababu hatujamuona Nuhu akiwa katika mahusiano hivi karibuni, akimwangalia dada pembeni hapo mweupe, ana tattoo, Mungu kamjalia mashallah, ni sifa ambazo tuna deserve kumpatia, au sio? Pengine kama attention labda ya kufanya kwamba yes, Shilole uko na Rome na mimi niko na toto lenyewe limesimama la kwenda.
Ujue ubaya, ujue maisha yanabadilika. Alafu tuna change pia kutokana na maisha. Mimi nishakuwa mtu mzima, Shilole nilimpenda. Sawa. Na nikaendelea kuongea nampenda, watu wakaniona mimi chizi, fala. Umeelewa? Lakini it's all about love. Sasa hivi kwenye moyo wangu kiukweli hayupo. Kwa hiyo sifanyi chochote kwa ajili eti ya kumkomesha yeye. No, yeye anaendelea na maisha yake sasa hivi na mimi naendelea na maisha yangu, umeelewa? Lakini ni ups and down ambazo zipo kwenye maisha. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo yeah, yani siwezi kusema eti mimi nitafanya chochote kwa ajili ya kumkomesha Shilole. No. Yeye ana maisha yake tayari, ana mume wake, wanapendana, napenda kapo yao, umeelewa? Yeah, kwa hiyo na mimi inabidi niangalie mitikasi yangu mingine. Alafu nishaanza kuangalia mitikasi yangu mingine long time. Umeelewa? Kwa hiyo niliongea mara ya mwisho nakumbuka kama tulifanya interview nice.
Yeah.
Yeah. Nilisema kwa ni mwanamke ambaye namfeel hivyo vitu kama hivyo, umeelewa? Lakini end of the day inabidi kila kitu unakubaliana na tuseme na matokeo ambayo yapo mbeleni kwenye maisha yako. Umeelewa? Sababu si wote binadamu tunaishi. Kwa hiyo sifanyi chochote kwa ajili ya kumuumiza, sababu najua hawezi kuumia. Umeelewa? Au mimi sifanyi pia chochote kwa ajili ya au yeye pia nahisi hadi sasa hivi hafanyi chochote kwa ajili ya kuniumiza mimi, sababu pia ana maex wengi ukiachana na Nuhu Mziwanda. Umeelewa? Ana maex wengi sana. Kwa hiyo napenda tu uhusiano wake endelee hivyo, lakini yeye sifanyi chochote kwa ajili ya kumuumiza yeye au kumfikiria yeye. Kwa hiyo hata kama nikiwa na Rebi mfano kimahusiano,
So mfano anasema ndipo na Rebi katika mahusiano.
haya ndio niko na Rebi kimahusiano, sifanyi kwa ajili ya kumuumiza yeye, sababu sitaki kumuumiza, aendelee tu na maisha yake, ya move on. Yeah.
Na Rebi kamzidi vitu gani Shilole?
Baby. Hey.
Eh bana, kumbe ni baby. Ah, Mziwanda unaenda wapi?
Ndio kitu nilichokosea.
Njoo basi tuendelee kumaliza kuongea.
Angalia basi.
Sawa. Kamzidi kitu gani Shilole?
Mwanangu huyu mshikaji wangu ana hela. Yaani ana hela katika wanawake ambao mimi nimewahi kudate na katika wanawake ambao nimekutana nao mshikaji wangu nini, lakini kiukweli siongei kwa ubaya au kwa kutaka majigambo au nini. Yaani yuko vizuri, anaelewa, ana mitikasi yake, ana mipango yake, ana biashara zake. Na we Samuel, acha mambo yako. Ana biashara zake, umeelewa, ana shughuli zake nyingi sana ambazo anazifanya, ambacho mimi kama mwanaume nakuwa na feel proud, umeelewa, nakuwa natamani kuona aendelee zaidi, sababu mimi nina jina, yeye ana kipato, lakini kipato na jina vikiungana inakopo kitu kikubwa zaidi, umeelewa? Yeah man. Kwa hiyo hicho labda niseme hivyo tu.
Basi sawa.
Yeah.
So sasa hivi shemeji hapo pembeni, maana tumemuita baby.
Sijasema shemeji.
Si baby, si baby, baby si mtoto kivyovyote vile.
Hiyo unaongea
Siku hizi kuitana baby ni fashion mjini.
hapa sio fashion. Basi nikuite baby au kama nikuite wewe baby kama utakubali kama fashion.
Au kwa sababu mimi ni mtoto sana nitakubali. Kwa mamangu mimi ni baby, ni mtoto tu. Dada, sema ukweli, how do you feel mwanaume akikukataa mbele ya kamera na watu wanajua kwamba una mahusiano?
Hamna. Mimi sijamkataa.
Hajanikataa, naongea kitu lili, anaongea kitu cha kweli. Sio mpenzi wake.
Leo basi.
Amesema kwamba una pesa. Na una pesa kweli?
Ndio, nina wewe unanionaje?
Una hela.
Hii yenyewe nini?
Wewe ukimwangalia kuanzia chini hadi juu, yani what do you feel
Hela. Si unaona? Yaani siwezi
Hivi muonekano wako kuweka hizi waya katika meno ni shilingi ngapi umemaliza?
ndani ya moyo wako?
ni
Usitaje bei. Please.
mawe matano hivi.
Afu wewe nilikwambia
Yaani kuweka tu waya katika meno ni milioni 5.
hamna, si wata, hakuna, usitaje hivyo vitu na usiongee.
Kuweka, tuambie, no, lazima ataje tu prove kiwango chake cha pesa.
Tuendelee, tuendelee.
Kiwango cha pesa huwa anaweza akasema milioni 50, ni milioni 50 haya. Haya meno ya milioni 50. Mnapenda kudanganywa. Usitaje chochote, kausha.
Shemeji, shilingi ngapi ya?
Mimi sio shemeji.
Utajiri wa mtu, nikwambie kitu, ngoja mimi niseme kitu kimoja.
Mimi sio shemeji.
Ukiona eti mtu anaulizwa swali eti wewe umevaa nini kuanzia chini hadi juu, umevaa bei gani? Eti mtu anasema eti nimevaa milioni 10. How? Yaani iko kiatu umenunua milioni 3 au? Usijui kama unanielewa. Kwa hiyo we have to, yani mimi nataka ujue mimi niko real. Kwa hiyo hata mtu ambaye na ball naye yoyote lazima awe yuko real. Umeelewa? Kwa hiyo hakuna vitu vya hivyo kumsema umuulize huyu eti meno aloweka ni ya bei gani, atakutajia bei yoyote. Bei ndio hizo hizo zinazojulikana, kiatu kinajulikana, kiatu kizuri ni bei kadhaa. Hiki kitu kizuri ni bei kadhaa. Basi kwa hiyo watu tu wajue kuwa mtu hadi chini hadi juu huwezi kuvaa milioni 2 kwa maisha yetu sisi wa Tanzania. Umeelewa? Yeah man.
Ukimwangalia sister pa ambaye umesema ni best friend, shemeji, baby, majina yote umemuita katika interview moja, which sio kitu kibaya. Ni star gani ambaye anamkaribia hapa Bongo kwa uzuri ukimlinganisha naye?
Hiyo umesema wewe. Unajua uzuri wa kitu kila mtu ndo anayekijua uzuri wa kitu. Wewe inawezekana kuna kitu kakiona kibaya, lakini kuna mtu akakiona kizuri. Kwa hiyo ni maswali personal sana.
Okay, sawa.
Yeah man.
Okay, Nuhu bwana, muziki una ushindani sana. Wakina Konde, Alikiba, Diamond wameshikilia game.
Yeah man.
Nuhu kama amerelax hivi kwa sababu yuko na mshikaji ama yuko na mwanamke ambaye mwenye hela.
Yeah.
Wengine watasema no, sasa hivi kwa kibenteni tu, kibenteni baby F, kibenteni best friend. Tuweke hivi au sio?
Siko huko ya mi sasa hivi nu nishakuwa, yani narudia tena labda niseme
Okay, sawa. Okay, sawa basi. Sio kibenteni.
sipo huko. Yani hayo yalikuwa maisha wakati na date, labda nitaje, yalikuwa ni maisha wakati na date na Shilole, umeelewa?
Taje. Ulikuwa kibenteni.
Watu walikuwa na feel hivyo, lakini pia hata huko sikuwa hivyo. Kwa hiyo mi siwezi kuforce au kutaka mtu afanye mimi ninavyo feel, sijui kama unanielewa. Ehe, mi nishatoka mzee, mi sasa hivi nina 30 years na miaka 30, sijui kama unanielewa, nina watoto watatu, nalipia ada, nalipia chakula, umeelewa, nalipia mahitaji muhimu kwa ajili ya wanangu ili nione wanangu wana furaha. Alafu achana na kingine pia, wanangu mimi sio watoto tu, ni watoto wa master, yani ni watoto wa star, sijui kama unanielewa. Kwa hata shuleni walimu ukishindwa kulipa ada on time, walimu wanajua kabisa Anya ni mtoto wa Nuhu Mziwanda. Umeelewa? Au kama anashindwa kulipa nini? Kulipa ada. Kwa hiyo najitahidi sana kuplay part yangu kwenye kitu ambacho inabidi nikifanya on time kwenye maisha yangu. Umeelewa? Mziki naupenda, ni kitu ambacho kimenifanya hadi niwe Nuhu Mziwanda, umeelewa? Lakini pia mziki huo huo hauwezi kunifanya mimi nishindwe kufanya vitu vingine kama baba au kama nani. Kwa hiyo mimi kama mtu akiniona nimeshuka kimziki, sawa, sababu mziki ni sehemu ya moja ya kitu ambacho nilikuwa nafanya kwa ajili ya kutafuta maisha. Umeelewa? Kwa hiyo na vitu vingine pia vya kutafuta nini? Maisha ambavyo siwezi kuviweka kila mtu akijue. Sijui kaona, ndio maana naishi, tunaonana kama hivi, unanipigia simu, sababu sio mziki tu, umeelewa? Kuna vitu vingine ambavyo pia nafanya. Kwa hiyo hata mimi napenda kushauri wasanii wenzangu pia, sawa, tunapenda mziki, kama mimi naupenda mziki kuliko kitu chochote, lakini tuna vitu vingine ambavyo vinaweza sisi vikatufanya. Sio lazima muziki yani hadi umjue Nuhu Mziwanda. Inawezekana mimi Nuhu Mziwanda ukanikuta tu nyingine na mambo mengine yakaendelea, sijui kama unanielewa. Kwa hiyo si lazima mziki kusema ndio utanifanya mimi Nuhu Mziwanda nionekane Nuhu Mziwanda. Inawezekana kesho kutwa ukanikuta mimi naendesha range mbili au na msafara wa watu ukasema yule ni Nuhu Mziwanda, sio mziki. Umeelewa? Kwa hiyo naamini sana ndani ya kupata na kuifanya mahitaji yako muhimu uweze kuyafanya kama binadamu wengine ambavyo wanayafanya.
Okay.
Yeah man.
Sawa. Hem, turudi katika muziki bwana. Nuhu Mziwanda amerelax sana. That why kina Lava Lava au kina Chinga wamekuja kumtake over. Ni kweli?
Mimi hakuna msanii ambaye kai kunitake over sababu mimi ni Nuhu Mziwanda, sijui kama unaelewa. Msanii mwingine akibaki anabaki yeye kama yeye, sijui kama mimi hata nikiimba mimi huwezi kunifananisha hata na msanii mwingine. Kila msanii ana ladha yake, ana kitu chake, umeelewa? Kikubwa labda mimi niseme ambacho wewe unazunguka sana hadi kusema Nuhu Mziwanda labda sijui ka drop au kafanya nini. Mimi si labda watu hata mashabiki zangu wajue kwa naupenda mziki na nafanya mziki kwa ajili yao. Hadi leo hii niko hapa kwa ajili ya huo huo mziki. Lakini huo huo mziki hauwezi kunifanya mimi eti shabiki yangu nishindwe kuingiza shilingi 50,000 kwa sababu ya kutegemea mziki, wakati 50,000 naweza kuingiza kwa njia nyingine pia ukiachana na muziki. Sijui kama unanielewa. Kwa na mishe zangu na mitikasi yangu na kazi zangu na shughuli zangu zingine ambazo nazifanya ili kuweza kuishi kama binadamu ukiachana na muziki. Kwa hiyo mimi kama mtu akiniona nimeshuka kimuziki, sawa. Umeelewa? Sawa. Umeelewa? Lakini na shabiki yangu huyu mmoja anaona kabisa Nuhu Mziwanda anafanya kitu kizuri, umeelewa, na anafanya kitu ambacho sisi tunakihitaji. Kwa hiyo sikai sana kuangalia maisha ya mtu mwingine. Mimi sasa hivi naishi sana kiukweli kuangalia maisha yangu, naishi sana kuangalia familia yangu, naishi sana kuangalia kila kitu changu kiweze kwenda sawa kama baba, kama mwanaume ambaye nimestiki kama mwanaume. Sasa hivi nishatoka kwenye ujana ile watu kuanza kunifikiria Nuhu Mziwanda sijui Marioo, Nuhu Mziwanda sijui analelewa, Nuhu Mziwanda. Mimi kiukweli Rebi tumekuja kwenye interview, lakini kuna baadhi ya vitu mimi namnunulia.
Kweli?
Umeelewa?
Anakununulia vitu Nuhu Mziwanda kama baby
No.
au kama nani?
Kama mtu ambaye tumefanya naye kazi tunapenda.
Sijui kama unanielewa.
Kwa nyinyi mabibi mnaweza mkashika kitanda.
Hatujaenda huko. Ndio maana nakwambia mimi nishakuwa. Sijui kama unanielewa ule utoto wa miaka, kwa sababu mimi kipindi kile na date na yule mwanamke nilikuwa na miaka 18, 29 hadi kwenda 24. Umeelewa? Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanajua kabisa Nuhu kila kitu anafanyiwa. Umeelewa? Sasa this time around sifanyiwi kila kitu. Mimi inawezekana tu mimi nika feel tu wewe vibe yako nini, nikakwambia mwanangu, nitakufanyia hiki, nitakufanyia hiki. Sifanyi hivyo kwa majivuni au nini, ni kukua pia na kujua wewe ni mtoto wa kiume, inabidi kuna misimamo au kuna vitu inabidi uvifanye kama mtoto wa kiume ambao jamii itakuelewa kitu gani ambacho unakifanya. Mimi sasa hivi siwezi kuanza tena kushindana kuhusu eti kuonesha wanawake kwenye mitandao kusema Nuhu ana mwanamke mpya. Mimi inabidi nioneshe sasa hivi Nuhu Mziwanda amefanya hiki kikubwa, Nuhu Mziwanda amefanya hiki. Sio tena mambo ya mziki. Hata mziki ninaweza nikafanya sawa, lakini iwe part tu ya kitu ambacho kitanifanya au kuniboost maisha yangu pia yaendelee, sababu ni kitu ambacho ninakipenda, lakini naangalia sana kuweza kuridhisha au mahitaji ya kila mtu ambaye watu wengi wanashindwa kufanya. Yaani nikizungumzia hivyo labda niongee tu short and clear. Rebi ana hela nyingi sana.
Anakulea.
Okay, sawa.
Bana, mimi siwezi kulelewa.
Msanii ambaye sasa hivi kwa kweli Mziwanda.
Oh bana, huyu mwandishi umiaisho huyo. Nitafanyeje bwana?
Mziwanda. Sasa hivi nikikwambia nitajie list ya msanii wako ambaye unamkubali ama msanii ambaye anafanya poa kabisa ukijitoa mwenyewe, ni nani unampa nafasi ya kwanza?
Wako wengi. Naweza nikawataja hata 10.
Nafasi ya kwanza unampa nani? Nafasi ya kwanza unamtaka. Msanii ambaye Mziwanda ni mwanamuziki, apendi unafiki.
Siwezi kutaja nafasi sasa hivi.
Nitajie msanii bora kwako kwa mwaka huu.
Of course mimi sio mnafiki. Mimi siwezi kusema wa kwanza, mimi nawataja wengi. Umenielewa? Da, sema ndio ukimtaja huyo wa kwanza utaonekana we mbaya, huyu atakuwa yani rafiki yako huyu atakuwa hey, mbona sio wa kwanza? Ah, muziki Bongo Flava. Nampenda kuachana shingapi? Unamjua yule? Yule noma. Nampenda Jay Melody. Nampenda Kusa. Nampenda Dayo. Umeelewa? I love new generation wanafanya vizuri. Umeelewa? Mziki mzuri umenyoka, alafu hawana power nyingi sana nyuma, alafu wanatoboa.
Okay.
Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo ni kitu ambacho na respect sana. Yeah, napenda wasanii wengi wengi, sijui niwataje wote sawa, lakini nampenda Kayumba pia, japo sio muda sana, yani kama sio legend. Kayumba ni msanii tuseme ni
Okay, sawa. Okay, sawa. Widi, okay, na Widi. Okay, sawa.
Badenga, Sagodi.
Okay, nice. Kuna watu wanaamini Diamond ndo msanii mkubwa Bongo. Do you believe ni kwamba Diamond ni msanii mkubwa Tanzania?
Yeah man, kwa tuseme kwa mipango au
Kwa kila kitu.
kwa kitu nisikilize basi, usitake kunifanya kama kunichanganya akili mzee, mimi mtu mzima. Narudia, umeelewa? Baddest, I love Baddest. Sasa Baddest mimi sina ngoma naye. Sasa hilo sio swala la kuongea. Baddest hali tuna ngoma, umeelewa? Kwa hiyo napenda Diamond anachokifanya. Diamond ni msanii mkubwa, amepeperusha mziki wetu. Mziki wetu sasa hivi una thamani, umeelewa eh? Kuna asilimia nyingi amecheza kama yeye kuweza kuonesha Watanzania kuwa kuna mtu anaitwa Diamond au kuna wasanii wapo pia Tanzania, umeelewa? Kwa hiyo I love Diamond, I love Ali my brother kabisa, umeelewa? Nampenda Harmonize, wote nasikiliza ngoma zao. Yaani mimi kila ngoma ya msanii mpya wa Bongo Flava, mradi awe anatokea Tanzania, lazima niwe naisikiliza. Umeelewa? I love Marioo, I love everyone, nampenda kila mtu. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo nampenda kila mtu. Kwa hiyo siwezi kusema eti Diamond ni namba moja kwa sababu gani niongee, no. Au niseme Ali ni namba moja kwa sababu gani niongee, au niseme Harmonize, wote wana play part zao the same, wote wamenyoka, na ndio kitu ambacho sisi tunakitaka katika muziki wetu ili kufikisha mbali muziki wetu.
Okay, sawa.
Yeah man.
Kuna watu wanasema toka uanze kuwa na best friend umekuwa ni mtu wa kujibu fact sana kwenye muziki. Best friend hongera bana, amembadilisha Nuhu.
Sio kweli. Nashukuru pia, lakini Nuhu ni mtu mzuri. Mimi naona Nuhu ni mtu mzuri.
Kuna watu walikuwa katika mahusiano na Nuhu kama ugomvi na nini, unafikiri walikuwa wamefeli wapi?
Kwamba
Kuna watu walikuwa na Nuhu lakini magomvi yakawa mengi, kupigana, unafikiri walikuwa wanafeli wapi?
no comment.